Katika mifano ya waziwazi, nitakupeni mifano mimi ambayo nyinyi mwaifahamu kwa kuwa ni watu wa kusoma magazeti na ni watu wa kusikiliza habari, BBC, siyo nani nani nani, habari zote za dunia mko nazo. Na wengine wanamiliki, wana madushi majumbani mwao, habari zote, mara Al Jazeera, mara CNN, mara sukadha, wanazijua habari za kidunia. Nataka niwarudisheni nyuma kwenye tukio la uchaguzi wa kule Algeria. Algeria miaka ya 90 ile. Mtawala wa Algeria wakati ule alikuwa ni Abdulaziz Bouteflika. Mnakumbuka hilo. Wa Algeria walimchoka Abdulaziz Bouteflika. Wakawa kwa sababu walikuwa wakiishi katika hali ya ukata, njaa, shida, kama hapa Tanzania ilivyokuwa katika kipindi fulani, hasa katika utawala awamu ya kwanza, njaa, sera za ujamaa na kujitegemea zilileta njaa. Hii nayo silijua. Watu wakawa malimbukeni kabisa wa vitu, watu wote wavaa sare sare kama wafungwa. Watu waliishi katika mazingira hayo, njaa. Sasa kule ilikuwa hivyo hivyo. Waislamu, kwa sababu Algeria asilimia zaidi ya 99 ni Waislamu, kama kuna kafiri ni wa kuhamia. Wakaanzisha chama. Kuna vyama viwili vilikuwepo, lakini kikubwa kabisa kilichokuwa mashuhuri ni chama cha FIS. Sikumbuki wanaita Islamic Salvation Front, kitu Salvation Front, kitu kama hicho. FIS ni neno la Kifaransa nasomeka FIS, lakini Kiingereza chake kama, lakini Kiarabu wanasema Al-Jabhatul Inqadh, Jabhatul Inqadh Al-Islamiyya. Chama hiki kimesimama kama vyama vingine vya demokrasi, lakini kilikuwa kikiongozwa na baadhi ya mashekhe, baadhi ya wataalamu, makhatibu, Abbas Madani na Ali Balhaj. Hawa bwana walikuwa katika msimamo na mrengo wa Ikhwanul Muslimin. Fikra zao nyingi walikuwa wakizichukua kwa Muslim Brotherhood. Wakaona kwamba ufumbuzi wa Algeria, Waislamu wa Algeria, ni kuingia katika siasa na kuingia katika demokrasi, kisha wao washike madaraka. Wakishapata madaraka wataweka sheria ya Allah tabaraka wa taala. Na ilikuwa kuna jabha nyingine tofauti, na kulikuwa na kuna jamaatul jihad at-takfir wal hijra. Hawa walikuwa wakikaa milimani. Hawa walikuwa wakiwaamrisha Waislamu wote wahame, wasikae chini ya utawala wa Bouteflika, wala wasiingie kwenye siasa, waende kwa milimani wakahukumiane kwa sheria ya Allah. Kuna baadhi ya vikundi hapa Tanzania na nje ya Tanzania vina fikra kama hizo. Maadamu hawa ni makafiri, hatutakula nyama yao, hatutakula nyama walioichinja, hatutakaa nao, haifai, ni makafiri, hatukukaa na makafiri. Hata hao wanaoswali misikitini pia makafiri, maadamu wamekubali sheria kitaghuti, kitu fulani kafiri, wakaamua kujitenga, wakakaa pembeni. Hili kundi lilikuwepo kule Algeria. Sasa ikatokea kukubalika chama cha FIS. Watu wengi wakaamua, kwa nini tusiupe nguvu Uislamu kupitia demokrasi? Na sisi tunaweza, kura ya maslahi. Kweli siasa zikaenda zile kampeni, wakafanya kampeni kwa asilimia kubwa sana FIS wakakubalika. Ikawa watu wote wajua kwamba FIS itachukua nchi. Siku moja Sheikh Abdul Malik Ramadan Al-Jazairi anaelezea kwenye baadhi ya vitabu vyake kwamba siku moja wale mabwana walifanya ziara Jordan. Walikuwa wanapita Jordan na safari zao wanakwenda Afghanistan. Wakapita nyumbani kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Wao wanajinasibisha ni watu wa sunna, lakini wameingia katika siasa kwa maslahi na wanampenda Sheikh Albani. Wakamwelezea habari zake, habari zao, namna waliofikia. Sheikh Albani akawaambia, wafuasi wenu, wanachama wenu walio nyuma yenu, ambao kesho mtawahukumu kwa sheria ya Allah, mmewajenga katika msimamo wa kujua Kwamba Allah yuko juu ya arshi, itikadi yao mmeshaijenga na wanafahamu kwamba Allah ar-Rahman ala al-arshi istawa. Aliwauliza swali dogo kwa sababu ni mtu amepewa hikma na uoni wa mbali sana, ni mwana wa chuoni, alim katika wanawachuoni wa Ahli Sunna. Wale wakajibu kisiasa, sema wengine akasema hapana, niambieni ukweli. Wakasema ukweli ni kwamba sio wote wanaojua hivyo, kuna watu wengi wanaitakidi tofauti na hivyo. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala akawaambia, rudini mkasafishe safu yenu kabla ya kuomba madaraka. Na wakati ule kampeni zimeshtadi, wakaona huyu mzee tena vipi huyu, tulete mambo ya usalafi hapa. Sisi taka tupate madaraka tuchukue nchi, wewe watuambia masala tukazungumzia tauhidi, akida yetu, tukazungumzia akida. Kwa nini tusichukue nchi kwanza, akida baadaye? Wakadharau yale maneno aliyozungumza Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Na hii ndio hali halisi ilivyo hata katika nchi zetu hizi. Wewe ukizungumza kwamba hii mifumo na hali tulikuwa nazo, njia ya kupita ni sisi kurudi katika akida safi, mfumo sahihi, tuwalingania watu kwenye tauhidi, hawakuelewi. Sasa makafiri bwana, watu fanya hivyo tauhidi, tauhidi mpaka saa ngapi bwana? Makafiri kadha, watu wafa, watu wadhulumiwa, wewe sema tauhidi, tauhidi mpaka lini bwana? Eti hatuna akida, akida. Mbona nyinyi wenye akida hatuwaoni mkasogea mbele? Tabaki sisi tuko mbele mbele. Haya ni maneno yanazungumzwa kama vile kusema kwamba sio wakati wa kulingania watu akida sasa. Huu ni wakati wa harakati na juhudi za kisiasa. Kwa hiyo wale mabwana wakampuuza Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Kuna sawa, tumesikia Sheikh kutoka pale waambiana wale salafi huyo, tulete mambo ya akida nini. Basi wakaenda zao. Waliporudi nchini kwao kweli wakapambana, wakaingia kwenye uchaguzi, Fisi ikashinda. Nani asiyejua? Fisi walishinda. Chama cha Kiislamu cha kina Ali Balhaj na Abbas Madani walishinda, na hili linafahamika kabisa. Lakini tufahamu namna mifumo ya nchi zetu hizi na sera zao na siasa za ndani namna zilivyokuwa na mikono kutoka nje. Ikionekana kwamba kuwapa nchi watu wa Fisi Waislamu wenye misimamo mikali ni hatari kwa usalama na mwelekeo wa nchi za kimagharibi, maslahi ya nchi za magharibi. Cha kufanya ni nini? Kuwazuia wasipewe nchi. Basi wakaambiwa hampewi nchi. Sasa makafiri washasema hivyo, au hao Waislamu wenzenu wakiwa wamepewa msaada na makafiri wanawaambia kwamba nchi hatukupi, hatukupeni sisi. Nyinyi mwafanyaje? Tujalie chama kimoja cha siasa hapa nchini, labda Waislamu wakiunga mkono kama vile CUF, yapata ushindi hasa, afu mwambiwa hatuwapi. Mwafanyaje? Waingie barabarani, sio? Sasa wale wakawaingiza watu barabarani na wakaingia msituni, mapambano yakaanza pale, mapigano yakawa ni makali sana. Pakawa pana makundi matatu yanayopigana. Fisi wapigana na watu wa serikali, na watu wa serikali wapambana na fisi. Na kundi la tatu ni lile lilikuwa limejitenga milimani kule, laua hawa na hawa. Makafiri wote wasema hawa makafiri, hawa makafiri wa kiserikali wanahukumu kitawaghuti, na hawa walioingia kwenye siasa ya kitawaghuti pia makafiri, wakawa wanachinja chinja. Wanateremka usiku, wanateremka huko, wanakuja hizi nyumba hizi watu wa fisi, tia moto, alafu wanakimbia zao milimani. Ikawa ni mshike mshike, watu wanauana sana, fitna imeshaingia katika nchi ile. Wakati ule ilikuwa dawa inafanyika, masheikh wakitembea huku na kule, misikiti imeimarika, durusi neema, durusi zinakwenda. Lakini siasa ilipoingia na ikawa imeshaingia kwenye damu za watu, ikavuruga utaratibu ule, kwa sababu ni batil, kwa sababu ni dhulma. Wadhulmu la yadum wa indam dammar, dhulma siku zote haidumu, na ikidumu itavunja tu. Hizi sera tunazokuwa nazo za kidhulma hazidumu, wa indama dammar. Kwa hiyo ile neema ya watu kukaa durusi, mihadhara, juhudi, raddi ala albatil, watu kujibu watu wa batil na hivi kubainisha haki, sunna na njia sawa sawa, manhaji sahihi, ikawa ishapotea tayari, watu wote wameghilibiwa na siasa, illa man rahimahullah. Angalia sasa wale watu wa kimagharibi walipoona sasa Watu wamezidiwa, wakafungua milango ya ukimbizi, kwamba wanapokea wakimbizi. Si mwajua nchi ya Algeria namna ilivyokuwa karibu na nchi za Ulaya. Ukivuka bahari tu umeshaingia Ubelgiji, ukivuka bahari umeingia Spain, ukivuka bahari umeingia kadha, yani ni karibu. Ilipofunguliwa milango ile, watu wakatupa silaha. Hao wanaojiita Jamaatu Takfir wal Hijra huko Jamaatu Jihadi, wakatupa silaha zao wakaingia Ulaya. Si huku kafiri huyu, huku serikali ya kikafiri, wao wakatupa silaha wakakimbia zao. Hawa waliokuwa katika dola ya Kiislamu hawa na kina Abbas Madani, hawa nao wakatupa silaha zao huko. Watu wa serikali wakatupa silaha huko, ikawa watu wanakimbia ukimbizi tu. Algeria wamejaa Ufaransa, wamejaa Ubelgiji, wamejaa Spain, wamejaa wapi, Ureno wapi, wamejaa chungu nzima huko. Vita iliisha hivyo bwana. Hakuna aliyekuja akawasuluhisha kwamba kuna nchi imeingilia kati vita na kuweka sawa, labda mazungumzo ya amani, gawaneni madaraka. Hamna. Vita iliisha baada ya kufunguliwa milango ya kwenda Ulaya. Na huo ni kutokana na udhaifu wa tauhid. Yale aliyozungumza Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kwamba nendeni mkatengeze safu, kwa sababu mwisho wenu mwenyewe alikuwa na maneno yake sema faqaqi'u sayf, anasema haya ni mawingu ya wakati wa kiangazi, fasar'anu ma tanqashi, mara moja tu ataondoka. Wakati wa kiangazi anaweza kijiwingu kidogo hivi, usibabaike, kitayeyuka mara moja, kitaondoka zake. Sawa sawa na povu, kama povu la soda au povu la mkojo, mara moja limetoweka. Sasa watu kujengwa katika misingi hii ya kisiasa kinyume na misingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, jambo hili halitaleta usuluhishi baina ya Waislamu, halitawakomboa Waislamu. Mfano mwingine wa pili ni Misri. Ikhwan al-Muslimin, Muslim Brotherhood iliasisiwa miaka 4 baada ya kuanguka Ottoman Empire, utawala wa Kiuthmani ambao ilikuwa imesimama katika khilafa ya Kiislamu. Mwaka 1924 Mustafa Kamal Ataturk akatangaza rasmi kwamba nchi ya Uturuki itafuata kanuni na itaacha sheria ya dini. Sheria ikaondolewa. Wanasema miaka 70 na kadhaa kabla ya hapo sheria ilikuwa haifanyi kazi, lakini rasmiyan dola ikaanguka mwaka 1924, khilafa ya Kiislamu. Sasa baadhi ya wanaharakati wakaona kwamba tuirudishe tena khilafa ya Kiislamu, ndio wakaanza juhudi, kikaasisiwa chama cha Muslim Brotherhood nchini Misri kikiongozwa na Hassan al-Banna na group lake, na wengine wakajiunga katika wanawachuoni na wengine watu wa fikra na falsafa, watu wa falsafa mbalimbali walijiunga kwenye chama kile, kina Sayyid Qutb, kina Abdul Qadir Auda, kina Al-Hudhaibi, kina At-Tilmisani, hata yule Taqiyuddin an-Nabhani na wengine walijiunga. Chama kionekana ni tishio. Palipita mambo mengi, lakini nitagusia tukio la mwaka 54 la mapinduzi. Ikhwan Muslimina wakapanga mapinduzi ya kuipindua serikali ya Misri, likafeli tukio lile, na jambo hili ndio lilipelekea kunyongwa kina Sayyid Qutb mwaka 66. Haya yanafahamika. Mambo yakienda hivyo, lakini kwa sababu Ikhwan Muslimin da'wa yao imesimama si katika misingi ya kuwaita watu kwenye tauhid, da'wa yao haikusimama katika misingi ya sunna, da'wa yao haikusimama katika njia sahihi as-salaf salih, ikawa wao wanakusanya tu, maadamu wote watakao Uislamu wakakusanya tu, watu wote tushiriki. Wakawa nembo yao inasema nattafiqu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna fihi, tutaafikiana katika yale ambayo tumeafikiana. Maadamu tuafikiana sote tutasema la ilaha illa Allah, basi tosha. Tutapeana udhuru katika yale ambayo tunakhtalifiana. Wewe kama waona kwamba Abubakari kafiri, itikadi yako. Wewe waona kwamba kwenda kugaragara kwenye makaburi yafaa, hiyo shauri yako. Wewe kama waona kwamba hii bida, shauri yako, kaa nayo nyumbani kwako. Lakini sote tuungane, tuwe kitu kimoja, tusimamishe dola ya Kiislamu. Hii siyo njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili limekwenda kwa miaka 84 tangu mwaka 1928 mpaka kufikia mwaka 2012 Ikhwanul Muslimin wakapata nchi ya Misri, chama cha haki na uadilifu kikiongozwa na Dr. Muhammad Mursi. Sasa mnaiona dola hiyo Iliyopiganiwa kwa miaka 84? Nani asiyejua yanayojiri Misri? Je, Mursi ametangaza kwamba atasimamisha sharia? Atamsimamishia nani sharia hiyo? Akitangaza leo sharia atapinduliwa. Kwa sababu wale watu aliowaandaa hakuwaandaa katika msingi wa kuipokea sheria ya Allah tabaraka wa taala. Akisema kwamba nchi hii itahukumiwa kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ala nahji salafi hadhihi al-umma, kesho atapinduliwa. Watu wataandamana na watampindua, kama vile ambavyo baadhi ya Waislamu kule Tunisia walikuwa wakiandamana wakiikataa serikali mpya kwa sababu inaonekana ni mushaddidina, wamesimama kwenye dini. Hawakuandaliwa katu. Kwa hiyo ndio haya yaliyotokea Masri. Akachagua baadhi ya mawaziri wachache tu, danganya toto, akachagua Waislamu wengi makafiri. Nani asiyejua? Wamepewa wizara nyeti. Kafiri sasa wa nini? Wauasisi mwenyewe mfumo Kristo. Kesho na kesho kutwa Waislamu wa Misri waje walie mfumo Kristo, mfumo Kristo, si sisi wenyewe. Ametangaza, umetaja katika, ameeleza katika internet pale, msemaji wake yule ametangaza kwamba atachagua naibu rais mwanamke. Mwanamke ndio atakayekuwa makamu yake sasa, makamu wa rais. Nchi ya Kiislamu iliyojengwa kwa miaka 84. Unaona hizi njia zinazotumika, namna watu wanavyoshawishiwa. Sasa mabadiliko tunataka kuyaleta kupitia njia isiyokuwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nina mifano mingi, lakini naona mifano mingine itakuwa mirefu na muda utakwenda sana. Lakini nataka kuambia kitu kimoja. Hali tulionayo hivi sasa ni hali tete, ni hali mbaya. Waislamu tuko katika hali ngumu sana, katika vipindi vigumu wanavyoishi Waislamu. Moja ni kipindi hiki, kipindi cha Waislamu hiki ni kigumu na hali bado ni mbaya. Alafu ukitazama Waislamu hupati matumaini ya kwamba sasa hapa Waislamu wameamka. Mwamko ni ule wa hamasa hasi, si mwamko ule wanaotakiwa wa kisawasawa. Na wale walinganizi, utakuta walinganizi wengi wanaokubalika na kusikilizwa wanatoa ufumbuzi ambao sio, ambao wenzao wa nchi nyingine wamejaribu wakashindwa, wanataka kutuletea Tanzania sasa. Kama vile sera ya ujamaa ilivyokuwa imejaribiwa katika baadhi ya nchi ikashindikana, sisi tukaletewa Tanzania, na tushajua kwamba sera za ujamaa zimefeli, ikaletwa Tanzania, ikawa siasa ya ujamaa ya kujitegemea, Azimio la Arusha kweli ikaingizwa katika nchi hii ikafeli pia vile vile kama walivyofeli wengine. Sasa na sisi tutafuta mifumo na taratibu na njia ambazo wenzetu walishapita, washamaliza, wamekwenda, wamerudi, wamefeli, na sisi tutaka mifumo ile ile tena tuilete katika nchi zetu. Sisi tunasema hapana, zile njia tunazoziona ndefu ndio njia nzuri, lakini shortcut haiwezi kutusaidia kitu. Ni lazima tutaingia kwenye makosa. Sasa sisi tunataka zile njia za shortcut, zile kampeni zinazofanywa na wanaharakati na mashehe mbalimbali za kutaka kuwaunganisha watu, kampeni za kutaka kuunganisha mashehe, si kauli ya pamoja, hii baraza kadha. Zile kampeni zingefanywa katika kuwahamasisha Waislamu wabadilike. Mimi naamini kama Waislamu wanabadilika, kama Waislamu sisi katika nchi hii twabadilika, sisi tuko wengi, lakini wingi wetu hauna maana kwa sababu hatujabadilika kwenye Uislamu. Kama tunafanya kampeni za hali ya juu kubadilika, kubadilika katika tauhid, kubadilika kushika sunna na kuacha bid'a na kuacha shirki na kuacha mambo kadha wa kadha. Kama tunabadilika tukashika njia sawa sawa, wallahi nusura ya Allah itakuja. Sisi tuanzeni kabla ya kuomba mahakama ya kadhi, tujihukumu wenyewe kwenye majumba yetu, tuwajenge watu katika misingi ya dini, wasikimbilie mahakamani huko kwenda kudai mirathi, wahukumiwe na mashehe zao kwenye misikiti yao kama wanavyoozeshwa kwenye misikiti yao. Harusi za Waislamu zijengwe katika misingi ya dini. Leo tazama harusi za Waislamu namna zilivyo, kafiri ndio kafanya vile. Uangalie wanawake wa Kiislamu wanaposerebuka kwenye maharusi, mke wa Muislamu, kijana pengine aswali, mzee anaswali, au imamu wa msikiti, alafu usikie mke wake Namna anavyofanya mambo katika maharusi ya Kiislamu au namna anavyomwezesha binti yake. Sasa haya tutakuja kumlaumu nani sisi? Makitchen party, Waislamu, wanawake wa Kiislamu ndio wako mbele. Ufuska wote uko huko. Sijui vitu gani balaa fulani, ufuska wote uko huko. Wanawake wa Kiislamu ndio wanaofanya. Na wanaume wa Kiislamu wakiridhia hayo. Sasa ukitaka kujua, angalia harusi zao, angalia mazishi yao, angalia shughuli zao, angalia maisha yao, angalia taaluma yao kwenye dini yao. Watazame Waislamu kwenye dini yao, utawapata namna walivyokuwa sifuri, wote minus zero chini, hamna kitu. Tuna sababu gani sisi ya kutokujua dini? Leo kwa mapenzi ya dunia, yale anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, utamuona mzazi kwa mtoto wake anapokuwa anamsomesha elimu ya dunia ya kuijua dunia yake. Hatujakatazwa sisi na sheria kuisoma dunia yetu, lakini hebu tazama wazazi wa Kiislamu, mtoto ataandaliwa vizuri, tena mzazi atatafuta shule nzuri kama ana kipato cha kutosha cha wastani, mtoto atakwenda shule ya kueleweka. Hata kama atalipwa, ataambiwa 400,000 atatoa, 500,000 atatoa, milioni iko tayari kutoa. Atahangaika hakikisha mtoto wake asome. Atakapokwenda shule, mtoto atavaa viatu vizuri, soksi safi, amevaa uniform safi na begi lake, madaftari safi na kalamu, hakikisha na mkebe wake una kalamu, una rula, una hiki, una hiki, iko nawe vizuri, na pocket money yake ya kwenda shule. Na kama kuna usafiri atapakiwa kwenye gari, atapelekwa mpaka shule. Mtoto anakwenda shule amepiga mswaki, ameoga vizuri, nguo safi kabisa. Mtoto huyu huyu au watoto hawa hawa, hebu waangalieni sasa wanapokwenda madrasa. Atakuwa na kijuzuu chake kimechanika chanika, kakishika mkononi hivi au kakikunja kunja kakitia mfukoni. Hana begi hata kutilia juzuu au msahafu. Kanzu chafu, kavaa kanda mbili au yebo yebo mchafu, anuka mdomo, hajaoga, hajafanya chochote. Nenda madrasa, anakwenda mwenyewe, hakuna gari, hakuna pocket money. Lipa basi kwa mwezi shilingi 2000, 5000 ya mtoto wako, hatoi. Hawatoi wazazi. Huko mashuleni, shule zile za serikali ziko chini ya wizara. Watoto watapewa pocket money, watapewa hiki, watapewa kile na kile. Hii madrasa iko chini ya wizara gani? Toa shilingi 5000, hutoi. Kule ushapeleka malaki ya mapesa. Si ndio tunavyofanya sisi Waislamu hivi? Ndivyo mna watu wanavyofanya. Sasa mambo kama haya hivi kuichezea dini ya Allah, tutapata nusura sisi? Tukiambiwa sisi, sasa tuma zinaanza kuja. Lakini ukweli kabisa hatutaki dini. Hili ndio tatizo ambalo limetusibu sisi. Watu wangapi hapa leo ukiangalia watu wanasoma magazeti, wanasoma kadha, wanafanya kadha, na vitabu vya kina Eric Shigongo, kina Suji Joseph Shalua, sijui kina nani, vimejaa mitaani madukani vyauzwa. Watu wasome. Hebu waangalie wanaosoma Qur'ani ni wangapi? Humu ndani humu kuna watu washaelewa siku nyingi, lakini mpe msahafu wasome Qur'ani. Au tufanye zoezi moja, watu waje swali kwa sauti hapa. Hiyo swala, alafu mtu mwambie swali kwa sauti tukusikie. Hapa sasa umesimama usoma Fatiha, ukimaliza waladhdallina amin, usoma sura nyingine tukusikia kwa sauti, uone matusi yanayotoka hapo. Sababu ni nini sasa? Muislamu wewe, kitu gani kimekughuri? Hili ni tatizo. Hatutaki kusoma dini. Sisi na mipira, mipira na sisi. Hatuna muda, lakini muda wote sisi tuumaliza kwenye kuangalia klabu za mipira. Alafu wasema sina muda. Si ukweli. Hutaki dini tu. Ukiambiwa kusoma magharibi hapa uje ukae magharibi tu moja, uje ukae usome dini, utasema mimi siwezi. Utakuja leo, kesho, kesho kutwa hatukuoni tena. Wajua mambo yako mengi, mimi nilikwenda hivi, nikarudi hivi, nikaenda huku, maneno mengi. Ndio basi hiyo ndio ishapita tayari, hujui chochote. Lakini unao muda wa kukaa wewe kuangalia, ngoja ile World Cup ianze, ndio utajua kwamba watu muda wanao au hawana. Hata ikiambiwa kwamba kutokana na ratiba Za nchi ile na majira ya nchi ile. Huku kwetu itakuwa mechi inachezwa saa 8 za usiku. Kuna watu wataamka saa 8 za usiku watakwenda kuangalia mpira, tutasema wanaswali qiyamul layl. Wao wamelala huko, utasikia watashangilia huko kama vichaa au wanga. Hayo ndio Waislamu hao, vichaa kabisa, wameamka usiku washangilia. Lakini ukiwaambia kusoma hawana muda. Ataangalia sijui UEFA sijui, ataangalia hiki kitoka hiki chaja hiki kitoka, miaka inakwenda mpaka ikifika miaka 4 kombe la dunia ajikuta tayari ndio hivyo, kitoka kombe hili laja kombe hili, kitoka kombe hili, ndio ikaja kukuta kwamba Watanzania asiyekuwa Simba Yanga, hata kama ule upenzi dhahiri haudhihirishi kwa watu, lakini kimoyomoyo yuko nao. Dai kwa vipi huko? Auliza uliza habari, yasaluna an ambaikum. Ushabiki umekaa katika nafsi, dini sifuri. Sasa wewe wakati dakika 90 wafanya kusikiliza mpira, kusikiliza maneno, wata huoni maskini, alafu wafanya midadi, warusha miguu kabisa, wapige mateke, si upuzi? Sasa kwa nini usikae wewe ukasoma dini, ukatenga miaka yako miwili mitatu hapa hapa msikitini, ukajifunza Qur'an, jenga mazingira hayo. Sasa lau kwamba kampeni zinafanywa za kuwabadilisha watu mijini na vijijini, wallahi ndani ya muda mfupi tu mabadiliko makubwa sana. Tatizo linalotusumbua sisi sio kwamba hatuna wataalamu, sio kwamba sisi hatuna madaktari ukasema tunataka madaktari wa Kiislamu, sio kwamba hatuna madaktari. Madaktari wapo, mainjinia wapo, sijui maprofesa wa kitu fulani wapo, mambo ya uchumi utakuta wapo, kila uwanja upo, lakini hawana dini. Hilo ndio tatizo basi. Sasa kama wataka tuongeze wengine ambao hawana dini, haya waongezeke tu, hawana dini. Sisi tunataka madaktari wetu. Mtawatoa wapi madaktari hao ikiwa hawana dini? Makafiri wao tangu enzi hizo wamewaandaa watu kwa ajili ya ukafiri wao, hawakubahatisha. Na ndipo pale wanapokaa katika nafasi zao za kazi, wanakaa kwa ajili ya ukafiri wao. Watateteana hata kama wako vyama tofauti, watateteana. Huyu yuko chama hiki na yule yuko chama kile, lakini maadamu lao ni moja, watateteana kwa sababu wamekaa pale kwa ajili ya ukafiri. Kama hizi fatwa zilizopita juzi hapa kwamba Waislamu wafunge siku 3. Hakuna funga siku 3. Umetoa wapi? Ni uzushi. Hamna eti funga ya sensa, hamna. Ni bid'a. Tena watu wengine watetea eti yaambiwa hii bid'a. Kwani mtu afu atoa ushahidi kwamba oh, watu wa Pangoni waliingia. Huu ni ujinga. Hakuna kitu cha sampuli hii. Imetoka wapi swala hili kwamba likitokea tatizo Waislamu wafunge, likitokea tatizo Waislamu wakaitikafu? Hilo halipo. Ni utaratibu ulio kinyume na dini na sunna, na Uislamu ni sunna na sunna ndio Uislamu. Hakuna kimoja kitakachosimama kinyume na kingine. Kama hakuna sunna, hakuna Uislamu wa sawasawa. Kwani lazima twende kwenye misingi ya sunna. Kitu kingine katika hili, tukibadilika sisi, zile fikra za kijinga za kimaamuma zitaondoka. Kuna watu sasa hivi wengine watauliza hivi, sasa nyinyi mashehe mtuchanganya, mtubabaisha bwana, akija huyu asema hivi, huyu akija huyu asema hivi, hebu pataneni muwe na kauli moja. Hizi ni kauli ambazo hatuzitaki sisi, kwa sababu tutatoa maneno machafu, maneno makali, si maneno machafu, maneno makali ambayo wewe utaona ni machafu kwako. Kwa nini wewe dini yako wakabidhi watu? Mbona hizo pesa wakabidhi watu? Wewe chukua dini yako wamkabidhi shekhe. Mashekhe wametutatiza. Mbona zile pesa zako uwakabidhi mashekhe kule msikitini kwamba shekhe nihesabie hizi, shehe niekee. Dini wachukua mpa shekhe akuwekee. Soma dini yako kwa kiwango ambacho hutadanganywa. Tutakiwa sisi tusome kwa kiwango ambacho mtu hawezi kutudanganya. Sisemi kwamba kila mmoja awe shekhe, mufti, ajua maelimu haya na yale na yale. La, wewe soma kwa kiwango cha kufuta ujinga kwenye nafsi yako na kuweza kuiongoza familia yako. Ujue namna utekelezaji wa ibada. Mtu anapokuja na uongo wake wajua kumfichua, kwa sababu wajua Qur'ani, wajua hadithi, wajua mwongozo sahihi uko vipi, itikadi sahihi, yale mambo ya msingi unayajua. Ukikaa kujifunza utaweza. Haya masala mashekhe nyinyi pataneni. Wewe waona kila asimamaye shekhe. Wengine kama wewe tu, wajanja tu, watu wa mjini. Sasa wapata naye vipi mtu kama huyu?
Sasa wajanja wamekuwa wengi katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, hadithi imepokea al-Imam at-Tabarani rahimahullahu ta'ala katika mu'jamu yake, anasema wa inna min ashrati as-sa'ati an yultamasa al-ilmu min al-asaghiri. Katika alama za kiyama ni watu kupata elimu kutoka kwa watu madhalili, watu wasio na elimu. Elimu yatolewa na watu wajinga. Hii ni katika alama ya kiyama. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yametukumba sisi. Tusilalamike tunapokuwa tunayumbishwa, kwa sababu tumekubali kuyumba wenyewe. Tukaeni tusome dini yetu, tukate mzizi wa fitna. Leo na kesho hata kuja mtu kutudanganya. Tubadilikeni, tubadilishe nyumba zetu, watoto wetu, wake zetu wabadilike ndani ya majumba yetu. Mifarakano na mizozano yote inayokuja, sababu kubwa ni kwamba watu hawataki kujihukumu na muongozo wa sawasawa. Huyu anataka kushika njia hii na kulazimisha maslahi ya nafsi yako mbele zaidi kuliko haki. Hatuwezi kuunganisha baina ya haki na batil kwa maslahi ya mtu fulani. Ni lazima turudi katika ukweli, turudi katika haki, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi tukifanya hivyo tutafanikiwa. Tusijaribu, tuamue kiuhakika hasa tutafanikiwa biidhnillah. Mimi nitaishia hapa kwa leo. Kama kuna maswali fatafadhalu, kama hakuna basi tumemaliza muhadhara wetu.
Mwenye swali anasimama anauliza, au anaweza kukaa akauliza. Kwa upande wa kina mama anaweza kaandika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shekhe, mimi nimekusikiliza vizuri. Kwanza namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusahilishie dunia yako na akhera iwe njema.
Amin wa iyyak.
Nina masuala mawili ama matatu hivi, lakini mimi ni mwanafunzi sasa shekhe, utajua namna gani unaniweka sawa.
Hakuna shaka.
Nataka kufahamu msimamo wa kisuna kuhusu suala kama hili lililotokea, sababu yapo mambo ambayo yanatokea sasa hivi katika dunia wakati wa Mtume sana sana na wakati wa masahaba ya kuwepo. Mathalan kwamba inatokea matukio kwamba watu wamechoma Qur'ani, ama labda kunatokea filamu ya kumkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wanaandamana. Sasa msimamo wa kisuna kuhusu swala la kufanya maandamano, hili jambo ni sahihi au sio sahihi? Na swala jingine ninalotaka kupata ufumbuzi ni kuhusiana na swala sisi Waislamu kushiriki katika masuala kama haya ya katiba ambayo si ya kusimamisha hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na suna za Mtume. Je, msimamo wa kisuna unasemaje sisi Waislamu kuweza kushiriki katika jambo hili? Ni sahihi kufanya hivyo ama si sahihi kufanya hivyo? Billahi tawfik.
Mawili hayo. Jazakallahu khairan. Masuala uliyouliza si mepesi. Ni masuala mazito na ni masuala ambayo yataka umakini katika kujibu ili ufike kwenye usawa. Suala la kukashifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam si suala dogo, ni suala kubwa sana na ni munkar. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ametufundisha namna ya kuondosha munkar kwa ngazi zake. Anasema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Maana ya hadithi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakapoona mmoja wenu jambo la munkar, basi na aliondoshe kwa mkono wake. Munkari ule auondoshe kwa mkono. Ikiwa hataweza, uwezo wa kuondosha kwa mkono haupo, basi na aondoshe kwa ulimi wake, yani aseme. Ikiwa hataweza, basi na achukie. Na kufanya hivyo ni kutokana na udhaifu wa imani. Tayib, sisi tunaweza kuondosha munkar uliojitokeza kwa mikono, kwa maana tunaweza kumkamata aliyefanya tukio hilo, tukampiga hadi ya kisheria, maanake ni kuuawa. Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu lu'inu fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina. Allah anasema wale wanaomuudhi Allah na mtume wake wamelaaniwa duniani na akhira, na Allah amewaandalia adhabu yenye kufedhesha. Na kadhalika ilitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika mashuara alimshambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mashairi yake. Mtume akatangaza kuuawa, akamtangazia kama wanted kwamba huyo akikamatwa popote pale auawe. Lakini yule bwana alikuja siri kwa siri mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaleta tauba, kadhi yake ikaisha, alitubia. Kaab aitwa Kaab bin Zuhair, alifanya hivyo Kaab bin Zuhair, Zuhair bin Abi Sulma, Kaab bin Zuhair. Almuhimu, kwa mujibu wa tukio kama hili lilotokea, muandaji wa filamu hiyo na kila aliyeshiriki kwa hukumu ya Kiislamu anatakiwa auawe. Kuuawa twaweza kwa mkono kumuua sasa hivi, yani tuweze kumuingiza katika himaya yetu tukamuua. Ikiwa ataingia kwenye himaya yetu, mimi naweza kumuua hata kwa kumtafuna. Lakini sasa hayuko, je, twaweza kumtoa aliko kumleta katika himaya yetu? Ikiwa haliwezekani, basi sisi tuseme tulani jambo kama hili. Tutasema na kulani katika mimbari zetu, katika mihadhara yetu na njia nyinginezo, au katika sehemu nyinginezo ambazo tunaweza kupaza sauti yetu. Utaratibu wa kimaandamano si utaratibu wa Kiislamu. Waislamu hawatumii maandamano katika kufikisha ujumbe wao, na ndio maana wanawachuoni wetu wote kuanzia Sheikh Ibn Baz, kina Sheikh Al-Albani, kina Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi, kina Al-Fauzani, wote wanazungumza suala hili kwamba ni katika mambo ya bid'a. Na alhamdulillah siku hizi ukitaka fatawa za wanawachuoni ni sahal, ima utazipata kwa njia ya vitabu vyaingia, ima kwa kusoma katika library mbalimbali ashamila, kwa wenye makompyuta, kwa wale wenye kujua kutumia internet. Ukizitaka fatawa kama hizo, ukiingia kwenye internet utapata fatawa za wanawachuoni kama hao. Mambo ya mudhaharat na mambo ya idrabat, mambo ya maandamano na migomo si katika taratibu za Kiislamu. Haina maana kwamba ikiwa wewe hukuandamana basi ndio hujachukizwa. Tunataka sisi tuseme tulilani jambo hili na tumlani huyu aliyefanya kitendo hiki, yani kwa ujumla la'anahumullahu fi dunya wal akhirah. Tulani tukio hili lililofanywa na kufedheshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni njia moja. Na njia ya pili, jambo hili liwe ndio changamoto kwetu sisi kurudi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaona sasa mwamtukana, basi sisi twashika zaidi sunna zake, tumuiga zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata mafundisho yake, kwa sababu hakuna kitu kinachowaudhi makafiri kama kuwaona Waislamu wameshika Uislamu wao. Na mimi nawashauri pia, nawaomba Waislamu waamke katika kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wachukie makafiri. Na katika mambo ya kuwachukiza makafiri, watu wajitahidi sana kuvaa yale mavazi ambayo makafiri yanawaudhi kama kanzu. Leo katika miji alhamdulillah, ukifika utaona makundi makubwa ya Waislamu wamevaa kanzu zao. Mtu anakwenda ofisini, anakwenda wapi, makafiri wanachukia kweli. Au kuona wanawake wa Kiislamu wamevaa mahijabu na nini, basi watu wakithirishe mambo kama haya, wachukie mpaka wafe. Kwa hiyo mambo haya kama wanayofanya sisi ndio yasiturudishe nyuma, ndio yatuzidishie nguvu katika dini yetu na misimamo katika dini yetu na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuipenda dini yake na mafundisho yake. Matukio kama haya mnaweza mkaona kwamba ni shari, kumbe ndio kheri kwenu nyinyi. Sisi tunaomba Allah tabaraka wa taala ateremshe ghadhabu zake na adhabu zake kwa kila aliyeshiriki katika muudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suala la watu kushiriki katika baadhi Ya mambo ambayo ndani yake yana mukhalafati. Sisi tunadhani kwamba tunahimizana Kiislamu kwamba tushiriki kwa sababu kuna maslahi ndani yake, lakini sisi hatujiulizi mara nyingi. Mimi nazungumza haya kwa sababu itikadi yangu na imani yangu iko hivyo, na wala simlazimishi mtu, kwa sababu najua watu wanapochukua fatawa zao, wana misimamo yao, wana mambo yao, hawaelewi. Sasa hilo alinifanya mimi nisizungumze msimamo wangu ninaouona kwamba ni sahihi. Mimi siafikiani na mambo haya kwa sababu naona kwamba hawezi kuleta usuluhishi kwa Uislamu. Kapanga tutatoa maoni, maana nakumbuka yale maoni ya kutaka kuleta multi parties katika Tanzania. Imepita white paper kuchukua maoni ya Watanzania. Je, unataka vyama vingi au chama kimoja vya siasa? Ni vyama vingi au kimoja? Ilikuwa tayari jawabu lishapangwa. Jawabu ni mbili. Sasa wewe ukiweka 0 jumlisha 2 itakuwa 2. Ukiweka 1 jumlisha 1 itakuwa 2. Ukiweka 3 jumlisha 1 ni 2, ishawekwa tayari iko pale, jawabu ndio lile. Ilikuwa ni kama kutaka kuwazuga watu hivi. Na pesa zikatumika, watu wakapita kuangalia maoni wa Tanzania wanataka multi parties au la. Kwa asilimia zaidi ya 70 nadhani wa Tanzania walisema hatutaki vyama vingi. Vyama vingi vilikuja, havikuja? Nguvu ya nani na sisi wananchi hatuvitaki? Kwa nguvu ya nani na sisi wananchi hatutaki? Si ndio demokrasia? Uhuru wa maoni. Na wengi wapi? Maana katika demokrasi wengi wapi? Sisi wengi tunasema hatutaki. Haya, mbona mtuletea sasa? Kuonyesha kwamba tayari mambo yashapangwa. Na katika hili pia mambo yashapangwa. Na pengine yashaandikwa. Sasa ni ili kutaka kushughulishana tu. Ukisema hivi ni kinyume na sheria, unaweza kuchukuliwa hatua na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Lakini sisi tuna dini zetu na misimamo yetu. Mimi binafsi siwezi kushiriki katika kitu kama hicho, wala siko tayari. Kama ni wewe utashiriki, ni shauri yako. Mimi na msimamo wangu nasema hili haliwezi kusaidia chochote Uislamu, ni kupotezeana malengo, tuna muda. Tunataka hiki, tunataka katika katiba mpya mahakama ya kadhi, tushaona wazi kwamba hamna. Tunataka Ijumaa iwe siku ya mapumziko. Tunataka serikali ijiunge na OIC. Tunataka kadha. Hakuna hata moja hapo itakalopita. Hakuna hata moja itakalopita. Tutajipa matumaini tu. Sasa mimi sina wakati wa kupoteza mambo kama hayo. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, mimi naomba uniweke sawa katika swali langu moja. Kwa jinsi mnavyotuambia mashehe na wahadhiri wengine kwamba mitume wote sisi ni wa kwetu, lakini wanapotokea kukashifiwa mitume wengine sisi hatuamaki, lakini akikashifiwa Mtume Muhammad sisi ndio tunaamaki. Inakuwa kwaje hapa? Naomba uniweke sawa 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 kwa swala hili.
Kwa mfano labda amekashifiwa nani?
Kwa mfano kama Isa bin Maryam anazalishwa sana na tunaona na ana picha zake zinapigiliwa kwenye kama msalaba hivi nini. Sasa je, inakuwa kwaje na hatuamaki vile, lakini anapokashifiwa Mtume Muhammad ndio tunaamaki. Naomba uniweke sawa sawa kwa hilo.
Ni kweli sisi Waislamu mitume wetu au mitume yote ile Allah ni wetu sisi. Tunatakiwa tuwaamini na tuwaheshimu. Tuwaamini na tuwaheshimu. Isa ni mtume wa Allah. Isa alayhi salatu wassalam ni mtume wa Allah na ni mtume wetu. Lakini manasara nao wanadai ni mtume wao, tena wanadai ni Mungu. Na huo ni udhalilishaji waliomfanyia. Pia kudai kwamba amesulubiwa pia wamemdhalilisha, kwa sababu Biblia yao inasema maana amelaaniwa kila angikwae atundikwae juu ya mti. Aliyesulubiwa ni kwamba amelaaniwa, lakini wao wanasema amesulubiwa. Na mengi katika mambo wanayozungumza, hicho kitendo cha kudai kwamba yeye ni mwana wa Mungu peke yake, mbingu zinakaribia kupasuka.
Kwa hiyo hili nadhani linazungumzwa, lakini si kwa kiasi kikubwa sana. Sasa pale wanapodai kwamba wao ni mtume wao na ni Mungu wao, na hili ni jambo limekwenda kwa miaka mingi na Qur'ani imewataja sana katika hayo, na wameambiwa wakome, lakini hawakomi. Sasa Waislamu watakana wafahamishwe pia ubaya wa jambo hili, na wao waweza kumtetea Nabiullahi Isa, na sisi pia tuwaweza kumtetea Nabiullahi Isa, lakini wao hawawezi kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama atasema Mtume Muhammad, ukimgusa Nabii Ibrahim utakuwa umewagusa Mayahudi, umewagusa Wakristo na umewagusa Waislamu. Lakini ukimgusa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuwa umewagusa Waislamu peke yao. Mayahudi watashangilia na Wakristo watashangilia. Ndio maana sisi tunachukua juhudi kubwa sana ya kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimgusa Nabii Musa utakuwa umewagusa Mayahudi, umemgusa Muislamu. Ukimgusa Isa umewagusa Wakristo, umemgusa Waislamu. Lakini ukimgusa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umemgusa Mtume Muhammad pekee, na umegusa Waislamu peke yake. Wao ndio ambao wanaweza kumtetea mtume huyu. Ndio maana tukawa tumechukua hatua kali za kuwakemea katika hili. Lakini mimi si wanasihi Waislamu kufanya maandamano wala fujo nyingine zozote. Tufanye kwa kadri ya uwezo wetu aliotujalia Allah tabarak wa taala, na miongoni mwa hayo ni kukemea na kulilani tukio hili na kushawishi watu washikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzihuisha. Hapa pamekuja swali lakini liko limejifunga kidogo, sijajua nakusudia nini. Nasema ni ipi mipaka yetu sisi wanawake katika kushiriki harakati za Kiislamu, au ni yapi majukumu yetu hasa kisheria katika kupeleka mbele Uislamu wetu? Swali zuri, lingefunguliwa lingekuwa vizuri zaidi, lakini mimi nitajibu kwa ule ujumla ambao umeletwa. Nasema kwamba wanawake wa Kiislamu Allah wahifadhi na waongoze katika njia ya haki, wana nafasi kubwa sana ya kuleta mabadiliko katika umma wa Kiislamu, hasa watakapoitumia vizuri nafasi yao ya malezi majumbani, kwa sababu viongozi wote, watawala, wataalamu, mashekhe na wengineo, wote wamelelewa nyumbani na kina mama. Labda yule asiye na mama amelelewa kituo cha yatima huko, au amelelewa kwenye kituo kadha, lakini karibu watu wote wamelelewa nyumbani na wakina mama. Mwanamke wa Kiislamu kama anatumia fursa yake vizuri kwa watoto wake, ana uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa sana. Mama wa Kiislamu jukumu lake kubwa kabisa katika sehemu kubwa ambayo yeye atakiwa ashike nafasi yake vizuri ni nafasi ya malezi, ya kumlea mtoto wa Kiislamu. Bali mwanamke ana nafasi ya kumbadilisha mwanamume tena vizuri sana. Ndio maana kutakuta wanawake baadhi yao wanawabadilisha wanaume mpaka wanawasahau baba zao na wazazi wao. Wanawabadilisha wanaume, wanakusana na ndugu zao. Wanawabadilisha wanaume. Kuna wengine kabla ya kuoa walikuwa ni wachafu, anaweza kukaa siku mbili siku tatu hajaoga, hapigi mswaki, yuko rafurafu tu, hapigi pasi, lakini baada ya kuoa wamuona mashaallah amebadilika, mke amembadilisha. Kuonyesha kwamba wanawake wakiamua kufanya mabadiliko wanaweza. Mimi nawanasihi sana wanawake wa Kiislamu wajifunze dini, alafu wao ndio walimu wa mwanzo wa kuwafundisha watoto wao majumbani kabla hawajawapeleka hata nursery school. Wawasomeshe watoto wao vizuri kabisa majumbani mwao na wawape malezi na wawafuatilie. Mtoto akipata malezi ya mama vizuri, wallahi anakuwa katika mazingira mazuri sana. Lakini wakina mama hili wamelisahau, watoto hawalelewi majumbani. Akija atakuja madrasa au shule, atapewa mwongozo huu, akirudi nyumbani mwalimu wake ni TV. Mama kazi yake kuangalia TV, vipindi vya kina Kingwendu, vipindi vya Bongo Movie, sijui na vitu gani, ataangalia vitu na mipasho nyumbani na unguruma, nyimbo za mipasho. Hao ndio waalimu wanaomzunguka mtoto majumbani. Mama hana nafasi, kazi yake ya kuimba nyimbo za mipasho. Sasa hali kama hii haiwezi kujenga. Ama harakati nyingine kwamba mtu mwanamke labda aende naye mbele mbele huku afanya hivi, huku ni kujiingiza kwenye matatizo, kwa sababu mambo haya yamewashinda wanaume wa Kiislamu, wataweza wanawake. Wanawake walee watoto wao majumbani katika misingi ya sawasawa.
Hii ndiyo nukta muhimu ya ufumbuzi, na haitawezekana ikiwa wao hawatajifunza dini. Lazima ujifunze dini na itikadi ya sawasawa. Naona tungeweka swali la mwisho kama lipo, kwa kulinda wakati usiku sasa. Maana
Assalamu alaikum.
wa alaikum salam.
Mimi swali langu ni kwamba nataka kujua tu, sijui kama nitakuwa nimepatia au nimekosea, basi shehe
Hakuna shida, hamna shida.
utaninyoosha, kwamba sisi Waislamu tulivyoukuta Uislamu au kwa tunavyosikia umegawanyika katika makundi kama ni kati ya 73 ama sijui 70 na ngapi tulivyoambiwa. Sasa katika makundi hayo tumeambiwa kundi moja ndo ambalo litakwenda, yani litakalo kuwa liko sahihi. Sasa kinachonichanganya binafsi kwamba unaweza ukaona labda kuna taasisi imeundwa mfano wake, lakini ikadumu kwa miaka miwili au mitatu, baadaye likatoka kundi jingine katika kundi hilo hilo liliokuwepo. Mfano wake kama ilivyokuwa hivi, kwa maana kwamba kulikuwa na Ansari, baadaye kimetokea kitu kingine. Sasa hekima ya hili hasa ni nini? Mimi hapo bado nikiomba labda nipate ufumbuzi kwamba usahihi wake ukoje, manake sisi ndo waumini wenyewe. Sasa hapo nikiomba labda nipate ufafanuzi.
Jazakallahu khairan. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, la yatiyanna ala ummati ma ata ala bani israila hadhwa an-na'li bin-na'li hatta wa in kana minhum man yati ummahu alaniyatan lakana min ummati man yasna'u dhalika wa inna bani israila tafarraqu ala 72 firqa au ala 72 milla وتفترق أمتي على 73 ملة كلهم في النار إلا ملة واحدة. قالوا وما هي يا رسول الله؟ قال هم من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Mayahudi na Manasara, asema umma wangu utafikiwa na yale ambayo yamewafikia Bani Israil, Mayahudi na Manasara. Kuna mambo yaliwafikia Bani Israil, mambo kama hayo yatakuja kwenye umati wangu, hatua kwa hatua, usawa wa kiatu kwa kiatu, kwa maana pale utakapokanyaga na sisi tutakanyaga. Hata kama iliwahi kutokea kwa Bani Israila kwamba kuna mtu aliwahi kuzini na mama yake hadharani, Mtume swalla salam anasema atapatikana katika umati wangu atakayefanya hivyo. Kisha akasema Bani Israil wamegawanyika katika makundi 72, na huu umma wangu utagawanyika kwenye makundi 73. Makundi yote yatakwenda motoni isipokuwa kundi hili moja peke yake. Hadithi hii ni ngumu, nzito, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam angesema umma wangu utagawanyika makundi 73, kundi moja litakwenda motoni, 72 peponi, ingekuwa ni rahisi sana. Ingekuwa milango ni mingi, yule atashika ile sawa, wewe ukishika njia hii sawa, yule akishika hii sawa, maana makundi 72 bwana, yote peponi. Lakini anasema makundi 72 yote motoni, kundi moja tu ndilo litakwenda peponi. Kila watu wadai ndio wao.
Huyu asema ndio sisi, yule asema ndio sisi, yule ndio sisi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa akasema, alipoambiwa ni kina nani hao, akasema ni wale ambao wako katika ile hali au ile sifa ambayo mimi niko nayo leo na maswahaba zangu. Kwa hiyo mtu yoyote yule hatakuwa na haki ya kudai kwamba mimi hapa bila ya kuwa na hoja kwa yale yaliyonayo, tena hoja za msingi. Tutakuangalia wewe msimamo wako kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na msimamo wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yoyote ambaye dini yake ameijenga katika msingi huo, basi huyu atastahili kuingia katika kundi hili, kuanzia itikadi, namna anavyoitakidi. Haya masala haya itikadi, kama tuwafafanua, ni mapana sana. Watu wengi wamekhalifu katika itikadi. Suala la ibada, namna utekelezaji wake, na hata katika suala la muamala wetu tunavyotaamali na watu na akhlaqi na mambo mengine yote haya yanaingia katika utaratibu huu, yani katika kuchunguzwa. Yule ambaye katika sehemu zote hizi msimamo wake ndio msimamo wa Qur'an na Sunna na vile walivyofahamu wale wema waliotangulia, yani masahaba na tabi'in, basi huyo ndiye atakayekuwa kwenye salama, na yeye ataitwa alfirqatun najia, katika firqatun najia. Hadithi ziko nyingi, lakini moja ndiyo hii kwenye kundi hilo. Suala la mizozo inayodhihiri katika umma, mizozo haikuanza leo, iwe ni mizozo ya kimadhehebu kwamba kuna madhehebu hii na madhehebu hii. Mizozo imeanza siku nyingi ya kimadhehebu, na hivi sasa pia kuna mizozo ya vyama, pengine hiki cha Kiislamu na hiki chama cha Kiislamu. Hali kadhalika mizozo ya taasisi za Kiislamu. Hili jambo si geni, lilikuwepo na linaendelea kuwepo. Kitu cha msingi, wewe usiyumbe, kama nilivyotangulia kusema, kila mmoja anatakiwa asome dini kwa kiwango ambacho hatayumbishwa. Aangalie jambo la msingi, hoja za msingi zinazomfanya yeye asimame kwenye msimamo fulani. Basi usikilize, kwani huyu asemaje? Analipi huyu? Huyu asema qala Allah wa qala ar-rasulu qala kadha. Huyu naye asemaje? Wewe cha kuangalia sasa, usiangalie masala ya utaasisi, angalie haki imesimama upande gani basi. Na hivi ndivyo tunavyofundishwa. Imam Malik rahimahullahu ta'ala alikuwa akiwaambia watu wake, kullu minna yu'khadhu qawluhu wa yurad illa sahib hadha alqawl alqabr. Sote katika sisi, kila mmoja katika sisi kauli yake itachukuliwa au itakataliwa, itaangaliwa namna ilivyokuwa imeafikiana na haki, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Sasa hii mizozo inajitokeza, watu wengi sisi hatufanyi uadilifu kwa sababu tunajifungia vioo, hatutaki kusikia ule ukweli. Tunasikiza propaganda na maneno yasiyokuwa ya haki, alafu tunajipa hukumu wenyewe, tukajiridhisha wenyewe, tukajipa hukumu. Hii ni tatizo. Unatakiwa usikilize maneno, hoja ni zipi, ni kitu gani kinachosemwa. Je, kimesimama katika msingi wa sawasawa? Naam, kimesimama katika msingi wa sawasawa, kifuate. Sisi hatukufungwa kufuata madhehebu wala hatukufungwa kufuata taasisi. Kwani hizi taasisi zasajiliwa na nani? Taasisi hizi mpaka uzifanye kwamba mimi sitoki taasisi fulani. Kwani taasisi hizi zasajiliwa na nani? Serikali. Tena siku ile kuna wengine makafiri na nini wanasajili kule. Tukuta cheti chenu kati saini pale kafiri. Haya, wagombana na mtu kwa sababu ya taasisi. Kinachoangaliwa ni hoja.
Hao wenye taasisi wamepatia wapi, wamekosa wapi? Basi wewe ukishalifahamu hilo usipate shida. Wewe angalia hoja zinazoletwa basi. Lakini nahisi kama mtaka kufungua baadhi ya vitu, naona kama mkiviulizia hivi nikijibu mtaudhika. Ndio maana Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani akawa anawaambia watu sura Al-Maida, la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum, msitaki kuuliza uliza baadhi ya vitu, mkidhihirishiwa vitawaudhi. Unanielewa? Maana kuna mambo tukiyadhihirisha mtaudhika. Afu tuambie usije tena hapa. Na mimi siji. Chokoeni tu. Kichokonoa chokonoa mtapata habari zake. Lakini mimi ninachotaka kusema, watu waangalie hoja na dalili zimesimama upande gani. Usilalamike, mbona mashehe hawapatani, wala usilalamike sasa itakuwaje kila siku hivi. Wewe angalie hoja tu. Hao wanadamu unaona wewe, wao ni wanadamu wabadilika, wanakwenda wakabadilika. Maana sizungumzi kwamba shekhe anasema hivyo, bali nazungumza yale ili hali ilivyo na joto joto lilivyo na watu wanavyozungumza mitaani. Tunatakiwa sisi inapotokea jambo, hebu sikiliza, pana hoja za msingi. Lakini kitu kikubwa zaidi tunatakiwa tusome ili tujue kwamba hoja zinazotolewa ni za msingi au si za msingi. Lakini wakati mwingine haihitaji uwe Ibn Taymiyyah au Ibn Hajar au Ahmad bin Hanbal. Ukiwa na akili tu ya kuzaliwa, ukisikiliza utajua kwamba hii ndiyo sawa. Sitakaa sisi hatuna elimu lakini tusikiliza hutuba za tuingia. Sasa wakati mwingine wala haihitaji uwe na elimu kama Imam Shafi. Ukikaa tu ukisikiliza hoja utasema haya ndio maneno sawa sawa. Sasa kama mwayataka, mimi niko tayari hata saa 6 za usiku kukaa hapa na kutoa maelezo. Lakini muhadhara wangu mimi umelenga katika watu wabadilike. Hali tuliyokuwa nayo ni mbaya. Sikutaka kugusagusa vitu vingine kwa sababu najua havitawasaidia sana watu. Lakini tusichafue muhadhara tulionao kwa kuulizia vitu fulani. Maelezo yako kwa ufundi tena wa hali ya juu. Haya, na maswali mengine au tuishie hapa itakuwa vizuri eh? Au tungeishia hapa. Siku nyingine tena insha Allah, Allah akitupa nguvu ya kupita huku na taufiki yake, tutatembelea sehemu nyingine. Lakini watu wanaokaa mijini, maduati, wasiwasahau watu wa vijijini. Dini huko vijijini imekufa sana, watu wako nyuma, wanahitaji dawa, wanahitaji kila kitu, yani wanahitaji muongozo. Na sisi tulioko vijijini tujitahidini sana kusoma, turudi katika dini yetu, turekebishe majumba yetu, tuyasafishe yawe sawa sawa, tuyataharishe yawe majumba ya Kiislamu kwa maslahi yetu sisi na maslahi ya Uislamu wetu. Makafiri wanataka kuizima nuru hii ya Uislamu, wauue kabisa Uislamu usiwepo. Leo miji ya pwani hii ambayo ina asili ya Uislamu, ukiangalia Waislamu wamekosa ile nuru ya Uislamu, taaluma ya dini hamna, ujinga umefunika, kila kitu kimekwisha, wala hupati ile kheri ya Uislamu. Turudini katika dini yetu na Allah tabariki kwetu sisi. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.